Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Ma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa zetu katika fani ya usulul fiqh katika kitabu cha Alwajiz fi Usul Fiqh kilichoandikwa na Ustadhi Dr. Wahbah Zuhaili ambaye ni rais wa qismu al-fiqh al-islami wa madhahibi fi Jamiati Dimashq. Na leo tuko ukurasa wa 190. Tuko kwenye kipengele cha pili baada ya sababu wujudi lishiraki. Kwa hivyo mstari wa kwanza juu unauacha, paragrafu ya kwanza unaiacha, paragrafu ya pili namba 1 unaiacha, paragrafu ya tatu namba 2, tatawuru listimali au alishtiraku almanawi, maendeleo ya matumizi au unaweza ukasema ushirikiano wa kimaana. Mambo mawili yanaweza kutumika, lolote ukilisema ni sawa. Ukitumia tatawuru listimal na ukitumia alishtiraku almanawi zote ni sawa, eh? Ndio maana akatumia neno au hapo, maendeleo ya kimatumizi au ushirikiano wa kimaana. Kad yudha'u lafdhu, linaweza likawekwa tamko limaana naam, kwa maana pana, yajma'u baina maanayaini, linakusanya baina maana mbili. Fatasluhu alkalimatu, basi litafaa neno likulli minhuma, kwa kila moja katika maana hizo mbili, bisababi almaana aljami'i, kwa sababu ile maana ya pamoja. Wa hadha huwa alishtiraku almanawi, ndio huu ushirikiano wa kimaana. Ndio kama neno shemegi linapoweza kufanya kazi kwa maana kwa pande mbili, yule ambaye umemuolea dada yake na yule ambaye kakuolea wewe dada yako, wote ni shemegi. Wewe unamuita shemegi na yeye anakuita shemegi. Huo ndio ushirikiano wa kimaana, alishiraku almaanawi. Kwa sababu kama isingetokea ile ndoa ya dada yako na yule bwana, ushemegi usingekuwepo. Kwa hivyo ule ushemegi umepatikana kwa sababu ya ile ndoa. Yule aliyemoa ni dada yako, kwa hivyo yeye ni shemegi yako na wewe vile vile ni shemegi yake. Kwa hivyo ndio ishtiraku almaanawi. Hata ukwe nao alishiraku almaanawi, umemuolea mwanawe, kwa hivyo yeye atakuwa bamkwe na wewe utakuwa mkwe, lakini mkwe mtoto, sio mkwe baba. Hiyo ndio ishtiraku almaanawi. Na kwa wale watu wa lahaja wanatumia mramu au muamu vile vile katika maana hiyo, mramu wangu au muamu wangu inatumika katika maana hiyo hiyo ya kiishtiraki, hasa ya kishemegi. Makabila mengine ya Tanzania bara yanayo maneno yake, likiwemo hilo la mramu au muamu. Kuna simu moja hapa iko kama ni redio au sijui tangazo. Naona imekatika, lakini bado inaendelea kusema redio. Simu nani? Nani mwenye simu yake inayosema hiyo? Hawezi kujua au hii? Eh bwana, wewe ilikuwaje hujahakikisha hiyo simu yako iko kwenye kufanya kazi bwana? Hajamweka ndege. Wanauzwa siku sokoni kama hana kanuni. Ilikuwa inapigwa kitu gani? Mbona ilikuwa inazungumza kama redio? Au mko kazini nyie kwenye mambo yenu, anakutafuta bosi.
Nilimtumia huyo.
Hamna neno, kama yuko bosi anakutafuta, kaa pembeni, ingia chooni. Una taabu, endelea kufanya kazi. Si hatuzuii watu kufanya kazi zao humu. Haya. Kwa hivyo hiyo ndo alishiraku almaanawi, eh? Fatasluhu alkalimatu likulli minhuma, basi litafaa neno kwa kila mmoja katika hizo, bisababu almaana aljami, kwa sababu ya maana ya pamoja. Wa hadha huwa alishiraku almaanawi, na huku ndo kushirikiana kimaana au mshirikisho wa kimaana. Wa yaghfalu an-nasu anil maana al-asli, na inatokea wakati mwingine watu wakaisahau ile maana ya asili, wakaja wakafuata hii maana mpya iliyojitokeza. Na hiyo ndio mara nyingi, kwa sababu kwa mfano neno mteja kwenye Kiswahili, asili ya neno mteja ni mtu anayekwenda kwa mganga.
Ndo asli katika Kiswahili, mteja ni yule anayekwenda kwa mganga kwa ajili ya kupigiwa ramli au kufanyiwa jambo lake kwa kupitia yule mganga. Ndio hasa asili ya neno mteja. Lakini limehama likahamia kwenye uchumi, kwamba mtu anayekuja kununua bidhaa, ambaye zamani sisi hapa Zanzibar tulikuwa tunamuita mshtiri. Kitu hichi hakijapata mshtiri, yani mushtari, neno la Kiarabu lile tumelichukua tukalitia kwa Kiswahili tukasema mshtiri, mushtari, mnunuzi, halijapata mshtiri. Sasa limekwenda likaingia neno mteja, halafu nako limehama, halijatosheka, limekwenda kwa mtu anayetumia madawa ya kulevya, naye anaitwa mteja. Na tena kule sasa linakatwa au linakuzwa teja, hilo teja linaitwa teja hilo, eh? Kwa hivyo unaona neno linavyohama kutoka matumizi ya asili kwenda maana nyingine, mpaka ile asili inasahaulika, inakuja kuhamia maana nyingine kabisa, eh? Kwa hivyo ndo kawaida maneno yanasafiri na yanahama kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine katika maana ya matumizi, eh? Kwa hivyo yaghfalu nnasu, na watu wanakafilika anil maana al-asli, juu ile maana ya asili, wanakwenda kwenye maana nyingine, maana nyingine kabisa. Hata tapeli, neno tapeli limeingia kwenye Kiswahili kutoka kwenye lugha ya Kifaransa, na waliotuletea huku Tanzania neno hili ni watu waliotoka Zaire na Burundi, ndio wametuletea neno lile, mpaka sasa limeingia kwetu, limekuwa ni neno la Kiswahili, lakini asili yake tapel ni Kifaransa, yani wewe jina. Kwa sababu Mfaransa akitaka kuuliza jina lako nani, anakuambia comment tu t'appelles, jina lako nani? Unasema je m'appelle Salim, jina langu Salim. Mshamkumbuka Awilo Longomba aliposema comment tu t'appelles, je m'appelle kupe kupe kubemba, eh? Sasa t'appelle manake wewe jina, wewe jina ndo ta manake wewe, pel ni jina Kifaransa hicho. Sasa mtu akishakuwa mjanja sana, jina lake linatajwa sana, anaambia tapel, wewe bwana jina bwana, yani wewe ni mtu unajulikana na kila mtu kwa ukorofi wako. Sasa limekuja tena connotatively likahama kutoka kwenye maana yake asili likahamia kwenye mtu laghai. Sisi zamani tukimuita laghai au rogi, ndio hapa Zanzibar Kiswahili chetu kwa tunamuita mtu laghai au tunamuita rogi, na kuna watu wamekufa na majina hayo ya rogi, yanaitwa sarogi. Kazoba anatikisa kichwa kwa sababu anamjua rafiki yake Rogi. Au anakumbuka Rogi, Rogi namba 1, watu wote wamjua Rogi. Rogi au anaitwa laghai. Sasa tumekuja tumelipokea lile neno tapeli, limetoka mbali sana kuna kwenye Kifaransa huko. Sasa limeshakuwa neno kubwa katika Kiswahili, lishahamia mpaka tunapata na masdar utapeli, ananifanyia utapeli. Tumeongeza na ile u ya Kiswahili kuifanya kwamba na kama ni masdar sasa chanzo cha neno, lakini haina asili ya Kiswahili kabisa. Ndio maneno yanapohama na kuhamia katika lugha mbalimbali duniani. Sasa hapa tunasoma mambo yanahusu lugha, tunagusia, eh? Watasbahu alkalimatu fi dhanni nnasi, na linageuka neno katika dhana ya watu, min qabili almushtaraki allafdhi, katika aina ya mushtarak wa kimatamshi. Yani kwa maana labda lina maana mbili, lakini kumbe asili yake lilikuwa lina maana moja tu, alafu likahamia kwenye maana nyingine. Maneno mbalimbali yako hivyo. Mithlu, kwa anatoa mfano kwa Kiarabu sasa. Mithlu, mfano lafdhi almaula, maanahu fil asli an-nasiru, maana yake ya kiasili ni mtetezi. Huwa maulakum, yeye ndo mtetezi wenu. Huwa maulana. Wa ala Allahi falyatawakkalil almutawakkiluna. Maulana maana yake mtetezi wetu, ndo asili. Maulana ni mtetezi, lakini tena baadaye linakuja katika kubadilika maana. Na wale Wahindi na Wairani wanatumia mulla. Mulla Karimji, Mulla Bai, mulla wao wanatumia mulla. Lakini ndio ile ile maula, mulla, wao na mulla wana muki, muki anakuwa tajiri. Mulla anakuwa ni mtu mkubwa mwenye heshima, mwenye hadhi. Ndio hiyo maula. Sasa linatoka, asili yake ni mtetezi, asili yake ni an-nasiru, mtetezi. Thumma stumila, kisha limetumiwa lisayidi wal abdi, kwa bwana na mtumwa. Anayemiliki anaitwa maula na anayemilikiwa kwa heshima naye anaitwa maula. Ile kupunguza makali tu. Kupunguza makali ni vipi? Kwa mfano mtu anakuita, unamuona ni mtu mkubwa kwa umri kuliko wewe, lakini anakuita Sheikh Msabah, na unamuita Sheikh fulani, unamuita na wewe shekhe, japo kwa yeye si shekhe. Ile kutaka kuleta kidogo usawa katika mazungumzo. Kwa hivyo asili ya maula ni yule bwana, sio mtumwa. Lakini anapomuonea huruma mtumwa wake, naye anamuita hivyo, maulaya, anasema maulaya, anasema maulaya, Kupunguza kasi ya dharau baina yao na mmoja kutukuzwa sana. Kwa hivyo linahamia sasa kufanya kazi zote mbili, bwana anaitwa maula na mtumwa naye anaitwa maula. Lugha zinafanya kazi kubwa sana na nyingine zina hatari. Mtu mmoja alimuona mwanamke mzuri sana akampenda, akapeleka posa. Kufika kule akaambiwa okay, posa imekubaliwa, lakini jina lake unamjua huyu? Ama simjui, nimemuona njiani. Jina lake mume wangu. Huyo mwanamke anaitwa mume wangu, ndio jina lake. Sasa atakuwa ukitaka kumuita mume wangu nipikie, utawezaje kumuita mume wangu? Akasema kumtaka namtaka, lakini jina libadilishwe. Hili silo. Sasa ndio mwingine, haya mambo kama hujajua asili yake na majina yake inaweza ikakuletea nini? Ikakuletea tabu. Kwa hivyo huyo abadilishwe aitwe jina jingine. Ama mume wangu siwezi kumuita mume wangu wakati mimi nimemuoa. Haya bwana, tumefahamiana. Walafdhu alqur'u maanahu fil asli lugha, neno qur'u katika maana ya asili ya lugha ya Kiarabu ni kullu waqtin u'tida fihi amrun khas, katika kila wakati ambao pamezoeleka ndani yake jambo maalum, kipindi tunaita kipindi au hisa au katika maana pana msimu, lakini msimu ni kitu cha mwaka. Katika kila mwaka likiwa linakuja jambo na kuondoka, tutasema huu ndio msimu wake. Msimu wa mvua, msimu wa jua, msimu wa baridi, msimu wa joto. Ndani ya mzunguko wa mwaka mzima kikitokea kitu alafu kikawa kinarudi tena kwa wakati kama ule, unaitwa nini? Msimu. Lakini ikiwa mfano ndani ya wiki au ndani ya mwezi, tunasema kipindi, tunakiita kipindi. Kwa hivyo qur'u asili yake ni kipindi. Jambo lolote lilozoeleka katika muda maalum linatokea na kurudia, ndio kipindi. Au pia hisa. Hisa sisi tunatumia zaidi katika maana ya mali, kwamba ni fungu lake la mali, lakini kwa Kiarabu hissa ni kipindi. Hissa ni kipindi, kipindi cha hesabu, kipindi cha sayansi, hissa. Kwa hivyo hii ni kipindi kinachokwenda na kurudia katika kila mzunguko maalum. Kwa hivyo mwanamke anaingia kila mwezi ndani ya kipindi chake, alafu anatoka, alafu anaingia tena katika kipindi kile, ndio qur'u, eh? Ndio katika asili ya neno qur'u katika lugha ya Kiarabu. Qur'u na nataka itwe hivyo, eh? Wengine wanasema qar'u, sawa, lakini zikiwa nyingi qur'u, lakini sisi tumezoea kusema qur'u, wako wanasema qar'u, eh? Kullu waqtin utida fi amrun khas fa yuqalu lilhumma qar'un au qur'un, eh? Homa inaambiwa ni qar'un, eh? Ni kipindi fulani, homa ya kipindi. Ai kwa maana dauru, mzunguko mu'tadun uliozoeleka, takunu fi, utakuwa ndani yake. Walilmar'ati, na mwanamke naye anakuwa na qar'u au yo qur'u tunasema. Ai waqtun tahidhu fihi, wakati ambao anapata hedhi ndani yake, wa waqtun tathuru fihi, na wakati anapata tohara ndani yake, yani siku za damu na siku sio za kutokwa na damu. Walithuraya qar'un vile vile, na nyota ile ya Thuraya inaitwa ina qar'u au qur'u, ina kipindi chake. Thuraya ni nyota tano zinazokaa pamoja, wengine wanaziita kikocha, na pia zinaitwa kilimia kwa sababu zinaashiria majira ya kilimo. Zinakaa pamoja, zinakuwa tano kama zinavyokaa shokshoki kwenye kishada chake. Kwa wale wanaojua shokshoki, wengine naona humu shokshoki ndo wengine tunazisema, wengine wamekuja kuziona Zanzibar hapa, hawajawahi kuziona. Na pilipili pia ziko zina mtindo huo kwa kuwa zinaweza kuja ziko tano zinakamatana pamoja. Hata zabibu zinaweza kuja namna hiyo. Kwa hivyo kile kinaitwa kikocha, si kikocha kocha mdogo wa mpira. Kikocha ni vitu vitano vilivyokaa pamoja au zaidi. Hizi hapa zimekaa kikocha, zile taa zile pale zimekaa kikocha. Na zamani wazee wetu taa kama zile wakiita taa za thurea au therea, sababu mataa ya therea, na ilikuwa ni nyumba za kitajiri tu ndio na kama mataa namna, nyumba za kimaskini uzioni. Akiingia maskini kwenye nyumba akiona mataa yamewashwa namna anakaa anazishangaa hivi ziko pamoja, eh? Zinakuja tano, nane, ngapi, eh? Sasa thuraya ziko pamoja hivi. Kama alivyosema mshairi, ka anna thuraya rahatun tashburu duja litandhura tala al-lailu am qad ta'arrada. Ka anna thuraya rahatun, kama kwamba hizo nyota za thuraya ni kiganja. Sasa kiganja kina vidole vingapi? Vitano, na ile ina nyota tano za tashburu duja, zinapima usiku, kiganja kinachopima usiku kwa shubiri, shubiri moja, shubiri mbili. Litandhura tala lailu am qad ta'arrada, ziangalie, je, usiku umerefuka au umepanuka. Lakini ni maneno ya mshairi, lakini Thuraya kaifananisha na kiganja cha mkono. Kwa hivyo hizo ni nyota Thuraya, na kwa jina la mtu mwanamke Thuraya.
Nayo ni qaru, ina kipindi chake kwa sababu cha kuchomoza. Halafu kuna kipindi hazionekani kwa wale ambao wanalichunguza vizuri anga. Sio kwamba siku zote utazikuta thurea zipo. Kuna siku zinakuwepo, kuna siku zinakuwa hazipo. Na hicho kilimia ndio hivyo hivyo, kila majira yake. Ai waqtun yu'tadu, unaona ni wakati unaozoeleka maa pamoja naye nuzulul matari fi, kuteremka mvua ndani yake. Kwa hivyo zikija zinaonesha kwamba sasa majira ya mvua au mvua sasa inataka kumiminika. Ndio wakulima wanafurahia sana wakiona hizo nyota hizo, ndio maana wanaziita kilimia wengine, kwa sababu zinatuandaa kwa ajili ya kilimo, au tulime kwa ajili mvua akija iweze kuburuga buruga ardhi, ijae maji vizuri ardhi. Kwa hivyo zinakuwa ni za kulimia hizo. Haya, kwa hivyo nazo zina qaru yake. Thumma stumila fil Qur'ani, kisha imetumika katika Qur'ani liwakti al-iddati, wakati wa eda, alladhi tamkuthu fihi almar'atu, anokaa mwanamke ndani yake, biduni zawajin ba'da talaqiha, pasi na kuolewa baada ya talaka yake. Kwa hivyo ina maana limehama kwenye asili, limekuja kwenye maana nyingine ya pili ya kisheria. Kwa sababu sheria haipingani na lugha, inachukua maneno kutoka kwenye lugha na kuyatumia katika sheria. Na ndio maana unakuta duniani kote mtu anayesoma sheria lazima apasi somo la lugha iliyotungiwa ile sheria. Sasa huwezi kuwa wewe umesoma sheria ya Kiislamu alafu hujui Kiarabu. Kwa sababu sheria za Kiislamu kiasili ziko kwenye lugha gani? Ya Kiarabu. Inasikitisha kweli kuwa mtu anasoma sheria ya Kiislamu alafu ni mbumbumbu katika lugha ya Kiarabu. Hilo ni tatizo. Si lazima awe bingwa sana, lakini awe anaijua angalau ile lugha ya Kiarabu. Na huwezi kuwa mwanasheria katika sheria hizi za common law za Kiingereza alafu ikawa hujui Kiingereza, hawezi kukubali. Lazima upase Kiingereza, upate credit ya Kiingereza. Tena wengine hata ile C hawaitaki, wanataka uwe na A au B alafu ndio unakwenda. Na kila kwa hivyo sheria, kwa sababu asili ya sheria zile ni Kiingereza, sasa lazima ujue zile sheria zilivyoandikwa kwa lugha ya asili, na huku kwenye sheria ndio hali kadhalika ujue Kiarabu. Sasa mtu anakuambia mimi mtu wa fiqh lakini Kiarabu sijui. Sasa unakuwaje mtu wa fiqh alafu hujui Kiarabu? Fiqh ni sheria. Sasa utajuaje sheria na Kiarabu hujui? Wewe itakuwa ni copy and paste. Ni mtu tu unanukuu tu mambo lakini hufahamu. Kwa hivyo lugha ni muhimu, eh? Haya. Kwa hivyo hayo nayo yanakwenda katika ufafanuzi namna hiyo. Wa mithlu lafdhi nikah, mfano neno ndoa, maanaha al-asl, maanahu al-asli lafdhi hii maana yake kiasili ni adhammu, kukumbatia. Adhammu ni kukumbatia, kuingiza kitu kwenye kitu chengine, ndo asili ya neno nikah. Unaona, linaweza kwenda mpaka kwenye zile maana msizozitaka sana au mnazitaka sana. Ndio maana Waarabu ikiwa miti iko karibu, tuseme kama nguzo hii ni mti na nguzo hii ni mti, yote mitende, masafa yake ni mafupi hapa, distance ndogo, alafu unakuja upepo. Kawaida kuja upepo, matawi ya huku na matawi huku yanaweza yakaingilia. Wanasema tanakahatil aghsan, yameoana matawi, kwa sababu tawi la huku na tawi la huku limefanyaje? Limeingiliana. Na siku hizi sio Swahili neno kuoana tumetumia vile katika maana ya pili, sio ya tatu, kwamba mazungumzo yako yanaoana na mazungumzo ya mtu fulani. Yanaoana vipi? Nani kapinda goti kukabidhiwa mke hapa? Manake yanaingiliana katika maana, ndio muradi wake. Kwa hivyo ndio adhamu hiyo. Fayashmulu al-aqda, basi fayashmulu al-aqdu dhamma al-lafdhaini ila ba'dhima, itakumba fungamano la ndoa au mkataba kuingiza matamshi mawili katika baadhi yake. Yani yule anayeozesha, yule wali na yule anayeoa, so kila mmoja anasema nimekuozesha na yule anasema nimekubali. Kwa hivyo yale maneno yanaingiliana pale, yanakubaliana, lile nimekuozesha na mimi nimekubali, ndio ile ijabu na kabuli. Tumefahamiana? Ile nayo itaingia katika maana ile. Halafu kwa maana ya pili itakuja waljimau, yale mambo ya kijutu kizima ya kupumzika yale baina mke na mume, lidhammi aljismaini, kwa sababu ya kuingiliana miili miwili, ila baadhiha, yenyewe kwa yenyewe. Lazima kitoke kitu huku na kitu huku, tutengeneze kitu kimoja. Kwa hivyo nawe itaingia nikah, yote itakuja katika maana hiyo. Fa huwa mushtaraku al-lughawi, basi hilo ni shirikisho la kilugha, imeshirikishwa katika lugha. Thumma kathura itlaqu fi shar'i ala al-aqdi, kisha ikazidi matumizi yake katika sheria Juu ya kufunga ndoa tu. Ukisema nakahtu, nimeoa, manake sasa nimetoka kukabidhiwa kwamba tumekuozesha binti yetu fulani na mimi nimekubali, ndio hiyo. Lakini Waarabu wako hasa wakati wa zamani, akisema hivyo kama ni asubuhi, jana usiku nilioa, hakusudii nilifunga ndoa, anakusudia alifanya kile kitendo, alifanya kile ayukum nakaha albariha, nani miongoni mwenu kaoa usiku uliopita, usiku wa jana kaoa, manake kafanya jambo. Pia inatumika. Lakini kule imehama zaidi, iko kwenye kuoa manake. Na ziko lugha nyingine hata huku Tanzania bara, kuoa, kuoa kama kwa Kihaya kuoa manake ni kuingilia, kuingilia kabisa. Ndio maana nakumbuka mimi mwaka 78 sijui ile ilikuwa ndio wanahojiwa watu wa mipakani mle Tanzania na Uganda, madhila walioyapata kutoka kwa jeshi la Uganda, basi liliingia Tanzania lile. Basi mmoja ndo akasema, avande mengine nashindwa kuyasema mimi kwa sababu majeshi ya Amini yalimuoa mke wangu, yakamuoa na binti yangu, na mwisho wake kanioa na mimi mwenyewe. Yeah. Sasa watu wakisikia sema, kaolewa vipi? Kumbe kuoa kwao manake kufanya kile kitendo. Kwa hivyo alimuoa binti yangu, akamuoa na mke wangu, na mwisho wake akanioa na mimi. Sasa ijulikane kama kaoa kweli au ilikuwa propaganda za kivita, eh? Lakini unaona lugha yao, ukikosea sana, ukikosea kidogo tu hivi, ukikosea kidogo tu unaweza ukasababisha mtu aone umemtukana. Tumefahamiana? Kwa sababu ile wowa wao ni kile kitendo hasa. Unaikaza tu wowa, sio oa, wowa. Nani kawowa jana hapa? Unaona? Kwa maana yake ni nyingine. Kwa hivyo sheria na lugha lazima uzifahamu vizuri sana. Sheria inachukua kwenye lugha, lakini inaihamisha maana kutoka kwenye lugha kuileta kwenye maana ya kisheria. Zote hizo. Haya, kipengele cha tatu ukurasa wa 191. Ataraddudu baina alhaqiqati wal majaz. Kuingia na kutoka baina ya hakika na majazi. Kuingia na kutoka baina ya hakika na majazi. Yani ile maana ya kwanza ndo hakika ya asili, na majazi ni maana ya kuvusha au maana ya kuwazima, maana ya pili. Sasa wakati mwingine inaleta tabu kidogo. Labda nitoe mifano. Maana ya hakika ni ile ambayo kila mmoja ukisema ataelewa hivyo. Lakini maana ya pili mpaka mtu afikiri sana ndo aje aelewe hivyo. Hii inaitwa maana ya majazi. Kwa mfano ukisema mie pale sina sauti. Una sauti maana yake nini? Katika maana ya kwanza sauti yako imekauka. Lakini maana ya pili, nachokisema hakiwezi kufanyiwa kazi wala kutiliwa umuhimu. Sasa hii ndio maana ya majazi, sio maana ya hakika. Hii ndio maana ya nini? Ya maana ya majazi ndio kwa maana ya pili, inaweza kwa maana ya tatu. Sasa liko neno wakati mwingine linakaa katika sentence, huwezi kujua imekusudiwa maana ya kwanza au imekusudiwa maana ya pili. Kwa mfano sema huyu mzee bwana hana nyendo. Hana nyendo nini? Ma hawezi kutembea, au hana nyendo, hana mahala pa kwenda, au hana nyendo manake hana bidii yoyote katika maisha, yupo yupo tu, hana nyendo. Kwa hivyo linaweza kukuletea tabu mpaka ukataka kufafanuliwa hapa kinakusudiwa nini, lishakutia utata. Hilo ndio limetaraddad baina hakika na majazi, na litahitaji mtu alifafanue maana inakusudiwa ni ya kwanza au ya pili. Dar es Salaam pale pana maneno ya majazi kweli kweli. Mtu anaweza kwambia hebu kata pochi hiyo. Usije ukatoa pochi yako ukaikata vipande viwili. Kata pochi maana yake toa pesa. Sasa hakika kata pochi ni nini? So chukua pochi yako ikate vipande viwili. Lakini majazi yake wanakusudia toa pesa, kata pochi, toa pesa. Kwa hivyo majazi na hakika iko kama hivyo. Sasa linaweza kwa neno linacheza baina hakika na majazi likakupa tabu. Hebu wacha tuone. Kad yudha'u al-lafdhu, linaweza likawa tamko likawekwa limaana haqiqi asli, kwa maana ya hakika ya asili, thumma yashtahira, kisha likapata Likapata thumma yashtahiru, kisha likapata umashuhuri biistimalu, matumizi yake fi maana majazi, katika maana ya majazi. Wa yusamma wa yunsa annahu majazun fi, na ikasahaulika kwamba hii ni maana ya kuazima tu au ya kuvusha ya majazi. Fayunqalu lafdhu ilaina, likanukuliwa tamko kwetu, ala annahu haqiqatun, kwamba hiyo ni hakika fil maanayaini, katika maana zote mbili, alhaqiqi wal majazi. Kalafdhi, kama mfano sayara wa daraja wal masarra. Sayara, sisi sote tukiambiwa sayara tunajua ni gari, lakini asili ya sayara si gari. Asili ya sayara ni msafara wa watu. Katika sura Yusuf, wajaat sayaratun faarsalu waridahum faadla dalwahum qala ya bushra hadha ghulam wasarruhu bidaa. Sasa wajaat sayaratun, ukaja msafara. Kiarabu chako kibovu unasema wajaat sayaratun, basi ikaja gari. Sayaratun si gari, sayara ni caravan. And a caravan came. And a caravan came. Ukaja msafara, ukamtuma mzinga maji wao, mtu akwenda kutafuta maji. Alipoishusha ndoo ile akasema kuna kijana humu ndani. Kwa hivyo muhimu neno sayara ni msafara, ndo asili, lakini imehama kwenye maana ya asili, imekuja kwenye gari sasa, na maana ya asili ishasahaulika kabisa. Ndo mpaka kama hivi tuseme kwa kukumbushia, ndo watu watamba kweli bwana. Kwa hivyo inatokea hiyo maana ya majazi au maana ya pili ikaja ikapata nguvu mpaka maana ya kwanza ikafanyaje? Ikasahaulika. Wa daraja, daraja kwa Kiarabu sasa hivi ni baskeli, lakini daraja inawezekana hata hii maana yetu sisi ya daraja hili, daraja la kuvuka, lakini sasa hivi Waarabu daraja wanaliita jisr, na durj ni kama hili hapa, kinakuwa ni kiti lakini kinaunganishwa na meza, ndio ile deski tunaita, si au dawati, kutubara wanaita dawati, linakuwa kiti na meza kwa pamoja lile inaitwa durj. Lakini sasa hivi kusema daraja, Waarabu wote wanajua ni baskeli. Kwa hivyo limehama kutoka maana ile ya mwanzo kwenda maana ya pili, na maana za mwanzo zimesahaulika kabisa. Imekuwa hii maana iliyohamia ndio maana iliyochukua na nafasi. Wal masarra, masarra sasa hivi imekuwa ni kama tafrija, lakini asili masarra ni kitu cha kufurahisha chochote kile. Lakini siku hizi kusema masarra inaonekana kama vile kuna sherehe, kuna tafrija inafanyika. Kwa hivyo lishahama kwenye ile maana ndogo ya zamani, limekuja kwenye maana nini? Maana kubwa. Wanawake nao wana mchango mkubwa wa kuhamisha mambo. Sasa kama hapa siku hizi kuna ile wanaita nini, usiku kama vile kesho yake ni harusi, mwanamke anakwenda kitchen party. Sasa hivi kitchen party imekuwa ni jambo moja lina mazaga zaga mengi sana, ya halali na haramu, yalokuwa ndio yalokuwa sio. Ukishatajiwa kitchen party kichwa chako kinavurugika na ina gharama kubwa kweli. Ni jina gani? Bridal shower. Yaani anakwenda kukoshwa mwanamke. Ndo singo. Singo. Kusinga. Si zamani tunajua habari za kusinga zinafanywa baina ya mke na mume, au wakati mwingine kijana anataka kuingia kwenye nini? Kwenye harusi, naye anafanyiwa na nini kiasi fulani. Lakini siku hizi wamekwenda mno katika hayo mambo yanaitwa nini? Yanaitwa singo. Mpaka anafanyika mambo humo, ukimwona mkeo anafanya utampa talaka. Maana wewe ule muoa kwa gharama zote hakufanyii, lakini pale halipo chochote, anakwenda anayafanya kwa sifa tu. Anazungusha pia pale mpaka uzi una data. Kata kata. Uza hii pia mbona kwangu haizunguki vizuri? Inazunguka kule ambako hakuna chochote. Mimi gharama zote nilizozitoa hapa sizungushiwi pia. Unapiga talaka. Kwa hivyo yamehama maneno kutoka maana ya asili yanakwenda tena katika maana ya matumizi, mpaka mwisho anakuwa mashuhuri katika matumizi yake. Tumeelewana eh? Kwa hivyo nayo hiyo inaingia. Hiyo ni aina fulani vile vile ya maneno yanayobadilisha yakaleta matumizi zaidi ya moja. Ataraddudu baina almaana alhaqiqi walmaana alurfi. Aini na dhumma urfi.
Maana alhaqiqi wal maana alurfi, maana ya uhakika au maana ya asili na maana ya mazoea. Urf tumeshasema ni mazoea. Wa qad yunqalu lafdhu, inaweza kuhamishwa tamko min maanahu al-asli, kutoka maana yake asili, ila maana istilahiyin urfiyin, katika maana ya kimapatano ya kimazoea tu. Fayakunu haqiqatan lughawiyatan fil awwal, itakuwa ni hakika kilugha katika maana ya kwanza, wa urfiyya, na kimazoea fi thani, katika ya pili. Wa yasbahu mushtarakan bainahuma, na linakuwa linashirikiwa baina maana mbili. Wa minhu al-alfadhu al-mawdu'atu fi lughati limaana, na ikiwemo matamshi yaliyowekwa katika lugha kwa maana, thumma stumila fi silahi shar'i, kisha akatumika katika mapatano ya kisheria, au alqanuni, au ya kikanuni, limaana akhar, maana nyingine, kalafdhi salah au lafdhi daf'i au lafdhi talaq. Kama matamko hayo swala, kulipa ndo dafu au kukinga, na talaq. Daf'i ni kulipa au kukinga, na tamko la talaka. Falafdhu salati fi lugha, kwani tamko la sala katika lugha, wudhi'a lidua, limewekwa kwa ajili ya dua. Wa fi shar'i, na katika sheria, lilibadati almakhsusa, katika ibada maalum. Asili ya sala ni dua, dua tu, swala yote ni dua, ndio asili yake na mawasiliano. Lakini sasa ukizungumza sala sasa hivi kwa watu wote inajulikana kwamba ni vitendo maalum vinavyoanzwa kwa nia na takbira na kumalizwa kwa salamu. Kila mtu kishajua sala maana yake nini hapo. Lakini katika sheria ni dua tu, yoyote inakuwa sala. Ndio maana kuna kumsalia Mtume, sallu ala nabi, Na ndio maana kuna mijadala mingi katika tafsiri mbalimbali kwenye neno swala. Kwa hivyo linatoka katika maana ya lugha ya kuingia katika maana ya kisheria. Fa fi qawlihi ta'ala wa aqimu sala, simamisheni sala. Yuradu bihi almaana shar'i la lughawi, inakusudiwa maana ya kisheria sio ya kilugha. Simamisheni sala maana yake msali, sio muombe dua. Ingawa ndani ya sala zimo dua, lakini hamuamrishwi kuomba dua hapa, mnaamrishwa kusali, kufanya vile vitendo maalum vinavyoanza kwa takbira na kumaliza kwa salamu. Kwa hivyo ni maana ya kisheria, sio maana ya kilugha. Wa lafdhu talaqi fi lughati wudhi'a li halli ay qaidin, na katika lugha ya Kiarabu neno talaka limewekwa kwa ajili ya kufungua chochote kilichofungwa. Kwa mfano ukiwa umemfunga ndege njiwa, atliq saraha, umwachie. Kwa hivyo talaka maana yake ni kuacha, kukiacha chochote kile, kukakitoa katika nini, udhibiti, ndio lugha. Na ndio maana inaleta utata wakati mwingine. Kwa mfano mtu akiulizwa mke wako yuko wapi saa hizi usiku, nimemwacha huko harusini. Umemwacha harusini maanake umemweka na kuondoka, au umemwacha harusini umempa talaka huko harusini? Dhahiri ya maneno, nimemwacha huko harusini, nitakwenda kumchukua baadaye. Lakini nimemwacha huko huko harusini, nimempa talaka. Sasa mazingira, au mkeo kakung'ang'ania, nipeleke harusini usiku huu, nipeleke. Ukaenda sema haya, nishakuacha hapa harusini. Umemwacha talaka au umemwacha pale ulipomfikisha? Unaona kazi hiyo? Kwa sababu neno lile talaka ni kuacha tu. Kwa hivyo kuna wakati inakuja na maana ya kilugha na kuna wakati inakuja kwa maana ya kisheria. Kwa hivyo mazingira ndio yatakayosaidia kwamba hapa ulimwacha kwa maana ya lugha au kwa maana ya sheria. Imefahamika? Wa wudhi'a shar'an, nimewekwa kisheria, li hali qaidin, kufungua kifungo zaujia cha ndoa asahiha iliyo sahihi, yani kuitengua ndoa. Fa qawluhu ta'ala at-talaqu marratan, Mwenyezi Mungu aliposema talaka ni mara mbili tu. Yuradu bihi, inakusudiwa maana shar'i la lughawi, maana yake ya kisheria, sio maana ya kilugha. Kuachana mara mbili tu, mara tatu hakuna kurejeana tena. Fa in talaqaha fala tahilu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Kwa hivyo unaiona inahama kwenye maana ya kilugha inaingia maana ya kisheria. Walafdhu daf'i, na jambo ina neno kulipa, fi lugha, katika lugha wudhi'a lisurati, asili yake limewekwa kwa ajili ya haraka, fi sairi, katika mwendo, yani kusukuma, ndio ile idfa, sukuma. Hii milango hii ukienda nchi za Arabuni, hii milango ambayo iko ya kisasa ile ya pull and push, vuta na sukuma, Wengine wameandika idfa katika kusukuma, ishab, vuta. Kwa hivyo ile dafu maana yake asili yake ni kusukuma, push ndio maana yake. Au alhadith, au kusukuma mazungumzo, kusukuma mwendo au kusukuma mazungumzo, vile vile yote yani kuzungumza.
Wa fi shar'i, lakini katika sheria lirraddi au liadai daini, kulipa, kurudisha au kulipa deni ndio dafu. Dafa dainahu, kalipa deni lake. Unaona sasa dafu ukizungumza kisheria maana yake ni kulipa deni. Ukizungumza kilugha ni kusukuma tu. Kwa hivyo tutaichukua katika maana ya kisheria kwenye maeneo yanayohusu sheria. Wa fil kanuni, na katika kanuni zilizotungwa na binadamu, lirraddi ala da'wa almudda'i, kujibu madai ya mwenye kudai. Kwa mfano wewe unashtakiwa, sasa mtu anasimama anatoa madai ya kukushtaki, katika kule kujibu pia inaitwa dafu katika sheria, nayo inatumika katika maana hiyo. Fayuqalu, basi huambiwa dufuul khasmi, majibu ya mgomvi au mtu ambaye anashtakiwa. Wadafu biadami atamfidhi, na vile vile kujibu kwamba mimi sitotekeleza au sitekelezi au sikutekeleza, kuto kutekeleza, yote yanaitwa nini hayo? Dafu. Kwa hivyo kubwa hapa tunalolisoma ni kwamba maneno yanahama kwenye matumizi yake ya lugha ya kawaida kuingia kwenye matumizi ya kisheria. Tumeelewana vizuri hapo? Faqauluhu ta'ala, basi Mwenyezi Mungu alisema idfa billati hiya ahsan, rudisha kwa lile ambalo ni zuri zaidi. Push, sukuma, hakusudii maana ile ya kilugha. Fi raddi bil ahsani wal akrami, kwa maana ya kurudisha kwa lile lilokuwa la jema zaidi na lile lenye heshima zaidi. Yani mara nyingi mtu wewe kuwa mwema akikwambia maneno machafu, wewe jibu maneno mazuri. Mjibu, lakini wewe usimjibu kwa ufedhuli kama aliyokuletea yeye, mpaka iwe inaonekana huyu hafunziki mpaka kidogo, na wewe umchitie bakora hivi eh? Hivyo pale na wewe utampiga. Wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibu, ingawa wala in sabartum, wakati mwingine itakuwa ni khairi zaidi wa huwa khairu lisabirin. Lakini kuna wengine ukisubiri sana, ngoja ngoja anaonekana mjinga, ngoja ngoja anaonekana zoba, utaonekana zoba. Wakati mwingine wanasema ngoja nimchape kidogo, alafu unamtazama kajifunza. Kama kajifunza kanyamaza, basi nawe unanyamaza. Akiendelea unamwangalia anakwenda vipi eh? Na wewe unampa kitu kidogo, usimwache sana akatamba. Haya, kwa hivyo haya yote tumeonesha jinsi maneno ya kilugha yanavyohama yakaja yakatumika katika maana za kisheria. Wa hukmuhu, na hukumu yake, annahu yajibu ala almujtahidi. Zingatia sana kipande hichi. Inapasa kwa mwenye kujitahidi, yani mtu ambaye anataka kutoa rai yake katika sheria ya dini ya Kiislamu, tarjihu, kutilia nguvu ahadi maani almushtarak, moja katika maana za mushtarak, bilqarinati lafdhiyati au alhalia, kwa dalili ya kimatamshi au ya kimazingira, alati turajihu almaana almurad, inayotilia nguvu maana inayokusudiwa. Likija neno lina maana zaidi ya moja, wewe lazima uchague maana moja ya kwenda nayo, kwa sababu si rahisi sana kwamba mtu akusudie maana zote mbili kwa wakati mmoja. Kila mahala atakuwa anakusudia maana moja kati ya maana zilizokuwepo pale. Sasa wewe ufanye kazi ya ziada kujua anakusudia maana ipi katika maana zilizopo. Tumefahamiana? Ya mtu akwambia, nakwenda kumchukua shemegi yangu nampeleka skuli au nampeleka chuoni madrasa akasome. Sasa tena hapo unataka kujiuliza kuwa shemegi huyu anayechukuliwa ndiye aliyekuolea dada yako au aliyemuolea dada yako? Kirahisi kabisa utafahamu kwamba huyo shemegi ni mdogo, anachukuliwa anapelekwa madrasa. Itakuwa basi dada yake huyo anayepelekwa madrasa ndo aliyeolewa. Yale mazingira na maneno aliyosema yashakusaidia kujua hapa kinachokusudiwa ni kitu gani. Tumefahamiana? Yako mengine ya kimazingira, unawakuta watu wawili, mmoja mararu mararu ovyo na mwingine kavaa vizuri katulia, alafu na bwana pana kesi pale wanadaiana pesa wale, nani anayedai na nani anayedaiwa? Mazingira yanakusaidia. Mazingira si lazima iwe hivyo. Wakati mwingine inaweza kuwa yule ambaye hamna kitu ndo kakopesha, lakini kwanza akili yako itakwambia huyu jamaa alikuwa smart hapa ndo mwenye kukopesha na yule jamaa kako lakini unaweza kukuta kinyume chake. Kwa hivyo mazingira yanaweza kukusaidia, lakini si 100%. Ufanye uchunguzi sana uweze kugundua. Haya, kwa hivyo unaweza kukuta mimi hapa sina lolote na ndo nikamkopesha mtu pale, Pengine rasta amemkopesha milioni 1 na mpaka leo vikopo hajaniletea vile, ananionyesha kwenye simu tu. Na rasta yake yote ile ina gharama ya 500,000, lakini bado hajanilipa pesa zangu. Kwa hivyo mazingira alhali ma kanat alayhi alarabu, kwa mfano kwenye Qur'ani na kwenye hadithi za Mtume, urudi katika kile ambacho walikuwa nacho Waarabu hina urudi nasi, wakati wa kuja dondo lile, minshani muayyan, katika jambo maalum. Kwa sababu tunakubali kwamba Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu na kwa mara ya mwanzo katika mazingira ya Waarabu. Kwa hivyo huwezi kukataa Uarabu katika kufahamu Uislamu. Hatusemi Uarabu ndio unaongoza Uislamu wote, lakini unayo nafasi vile vile katika kufahamu Uislamu, kwa sababu wao ndio wa mwanzo kuteremshiwa Uislamu na umeteremshwa katika mazingira yao. Lakini siku moja mtu mmoja akasema, nyinyi bwana Waislamu kwa kupenda Waarabu. Tukamwambia unataka iwe vipi? Haya Uislamu chukuliwa ungekuwa umeteremshwa China, si ndio yale yale? Ingebidi tusome na mazingira ya Wachina wakati Qur'ani inateremshwa China, na kama ingeteremshwa kwetu kwa Waswahili ingebidi vile vile tusome mazingira ya Waswahili wakati Qur'ani inateremshwa. Lingetokea lile lile tu hata kama Qur'ani ingeteremka popote. Sasa acha choyo dhidi ya Waarabu, kubaliana tu na uhalisia. Lakini na hizo dini nyingine vipi? Si ndio hizo nyingine za Mashariki ya Kati? Sasa unakwendaje wewe bila kujua mazingira ya Mashariki ya Kati? Na ndio maana wanapata tabu wao, kwa sababu hawasomi mazingira ya Mashariki ya Kati. Wakati Nabii Isa alipokuwa akiishi, alikuwa anaishi katika mazingira gani, ili wajue na vile vitabu na yale yote anayozungumza yapo katika mazingira gani wakati anayasema. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo katika hali kama hiyo huwezi kukwepa, huo ndio ukweli. Fa idha warada lafdhu mushtarakun fi nass shar'i, likija tamko lenye utata au lenye maana zaidi ya moja katika dondo lote la kisheria, baina iddati maanin, liko baina maana nyingi lughawia za kilugha, wajaba alijtihadu, piga mstari kwenye wajaba alijtihadu, itapasa kujitahidi. Lazima atokee mujtahid afanye bidii ya ziada kututolea maana inayokusudiwa. Litayini almaana almuradi minha, kubainisha maana iliyokusudiwa katika zile maana zilizopo. Lianna sharia, kwa sababu mweka sheria, ma arada bilafdhi illa ahada maanihi, hajakusudia kwa tamko lile isipokuwa moja tu ya maana zake. Piga mstari kwenye illa ahada maanihi, isipokuwa moja ya maana zake ndio alizozikusudia, hajakusudia maana zote. Kwa hivyo lazima ukaitafute maana iliyokusudiwa pale. Wa ala almujtahidi, na ni wajibu kwa mwenye kujitahidi, an yastadilla bilqara'in, ajenge hoja kwa mazingira, wal amarati, na viashiria, ala ta'ini hadha almaana, jua kuainisha maana hii. Kwa nini nasema maana ni hii? Atoe sababu, asifanye kubahatisha tu akasema 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ndo hii. Akaziweka maana mbili, anazipigia vidole. Afanye jitihada mpaka atuambie kwa nini kachagua maana hii badala ya maana ile. Turidhike na hoja anazosema, hatukuridhika tutamwachia. Tumefahamiana? Sasa tushuke. Fa alfadhu salati wazakati wasawmi walhaji wattalaqi. Tizama maneno maarufu sana. Basi matamko swala, zaka, funga, hija na talaka, yuradu biha almaana shar'i, yanakusudiwa katika maana ya kisheria, sio maana ya kilugha. La almaana lughawi, sio maana ya kilugha. Illa, isipokuwa idha wujidat qarinatun, pakipatikana dalili tadullu ala anna almaqsuda huwa almaana lughawi, inaonyesha kwamba makusudio ni maana ya kilugha. Lakini kwa kawaida ikiwa tunasoma sheria, basi yakitumika maneno haya katika sheria ya Kiislamu, ikitajwa sala basi ni sala hii, ikitajwa zaka ni zaka hii tunazungumza, ikitajwa saumu ni saumu, ikitajwa hija ni hija, ikitajwa talaka ni talaka hii. Kwa mfano mtu akiweka nadhiri akasema ikiwa nitashinda kesi hii mimi nitahiji, basi tutatafsiri atakwenda Maka kuhiji. Hatutafsiri kilugha. Kilugha hija manake kukusudia tu, nitakusudia jambo. Hatutafsiri hivyo. Si tutaitafsiri kisheria kwamba atakwenda Maka kuhiji ndio nadhiri aliyoiweka. Nitatoa sadaka, basi tutachukua hii sadaka iliyokusudiwa na sheria. Nitafunga, itakuwa hii iliyokusudiwa na sheria. Nitasali, itakuwa hii iliyokusudiwa na sheria. Tunamtizama kwa mujibu wa sheria, hatumtizami kwa mujibu wa nini? Wa lugha. Mithalu, mfano tarjihi almaana allughawi biqarinat lafdhiyya, Kuipa nguvu maana ya kilugha, lakini kwa hoja fulani ya kitamshi. Lafdhu salati, tamko hilo la sala, tunakwenda kilugha hapa, fi qauli ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake, piga mstari, yusalluna, wanamsalia mtume, wanamsalia kafa, wanamsalia kafa. Wakati natamka yeye mtume kafa asaliwe, wanamsalia wanafanyaje? Kwa hivyo wanamtakia rehma, na kwa Mwenyezi Mungu wala sikutaka. Mwenyezi Mungu ni kurehemu na malaika ni kuomba. Hao malaika na Mwenyezi Mungu wote wamo katika yusalluna, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, kwenye ile wao pale ya jamaa yumo Mwenyezi Mungu na wamo hao malaika, yote yusalluna. Lakini salatullahi rahma, sala Mwenyezi Mungu ni kumrehemu, na salatul malaika talabu rahma, kuomba ile rehma ishuke kwake. Kwa hivyo litakwenda katika maana ya kilugha, kwa maana ya dua au kumtakia mtu jambo, na sio kuswali kwa maana ya kufanya vile vitendo. Tumeelewana vizuri hapo? Al-Ahzab, hiyo ni sura Al-Ahzab maarufu aya hii, na huu ndo mwezi wake. Huu ndo mwezi wa kusomwa sana aya hii kuliko miezi mingine yoyote, kwa tabia tu za sio kwamba Uislamu umeongoza hivyo, tabia tu za Uislamu zimejitokeza hivyo. Fa innahu yuradu bihi dua, inakusudiwa kumwombea dua. Huwa almaana al-lughawi, maana kilugha, bi qarina lafdhia, kwa kidalili cha matamshi. Hiya nisbatu salati ila almalaika, kuinasibisha sala kwa malaika. Fa innahu yuradu biha al-istighfaru, inakusudiwa kumwombea msamaha. La al-ibadatu al-ma'rufatu bil maana shar'i, sio ibada maarufu inayojulikana katika maana ya kisheria. Wa mithalu tarjihi ahadi maana al-mushtaraki, na mfano wa kutia nguvu moja maana mbili za mushtaraki, bi qarina lafdhia, tena kwa hoja kilafdhi, lafdhul qar, tamko hili qar, rajaha almalikiyatu, wamelipa nguvu watu wa madhhabi Malik wa Shafi'iyya na Mashafi, maana tuhuri, maana ya tohara. Hisa kipindi ni kile ambacho mwanamke hatoki damu, na ndio siku nyingi zaidi katika maisha yake, siku nyingi zaidi katika maisha yake, kabla hajabaleghe na baada ya kukoma kutoka damu, na hata katika kipindi ambacho anatoka damu, atatoka damu siku kidogo kuliko zile ambazo hatoki damu. Siku za kumwaga oili zinakuwa kidogo kuliko siku ambazo gari haimwagi oili. Maana aturi biqarinatin, kwa dalili, wa hiya lafdhu thalatha, neno thalatha, allati ambalo yambaghi an takuna aksa almadudi, inatakiwa kinyume na kinachohesabiwa. Hii ni fani ya lugha ya Kiarabu. Wa ta'nithu ismi aladadi, na kulipa uke jina la idadi, dalili ni hoja ala an yakuna alqar, kwamba qar'i wa aksu almadudi ni kinyume cha muhesabiwa. Wa ta'nithu ismi aladadi dalilun ala almaqsuda mudhakkar wa huwa tuhuru lal haidha, na ni tohara sio hedhi. Hapa anataka kusema hivi, maneno haya wengine hawezi kuyafahamu kwa sababu unatakiwa lazima ujue nahau sana. Na hapa nimegundua nikiingia kwenye kanuni kidogo tu za nahau hivi, ali narudi huku na nini, kuna watu naona wanatumbua macho kama vile nahau kwao ni sifuri kabisa, hamna kitu. Na tulisema kwamba usitegemee kusoma darasa hii alafu fani zote ukasomeshwa katika darasa hii. Lazima ujibidiishe ukasome na fani nyingine sehemu nyingine, ndio utaweza kuyajua kwa undani haya. Sasa kama unajua kwa undani tena mimi nafanyaje? Sina namna, wala mimi siwezi kusomesha fani zote mahala pamoja. Na hata nikisomesha zote utakuwa wewe umekuja darasa zote, kuna wengine unaweza kuja hujaja vile vile, ndio yale yale tu. Ala kula hali. Lakini katika kanuni ya lugha ya Kiarabu neno tuhuri linachukua alama za kiume na neno haidh linachukua alama za kike. Neno tuhuri linachukua alama za kiume na neno haidh linachukua alama za kike. Halafu ikija hesabu katika lugha ya Kiarabu, ajabu ya Mungu, ikiwa kinachohesabiwa ni cha kike, hesabu yake inachukua alama za kiume, na kikiwa kinachohesabiwa ni cha kiume, hesabu yake inachukua alama za kike. Hiki Kiarabu fasaha kina vurugu kwa kweli. Ndio maana wazee wetu wa zamani wanaozungumza Kimanga na Kishihiri hawataki kiume kiume moja kwa moja wakikata, kike kike moja kwa moja, hawataki kufuata yale makanuni ya Kiarabu fasaha, yanachanganya. Inakuwaje kitu ni cha kiume halafu hesabu yake ifanywe kwa ya kike, na kitu cha kike hesabu yake ifanywe kwa ya kiume? Lakini ndio kanuni ya lugha ya Kiarabu fasaha ilivyo. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu asema thalathata quru, kasema thalathata quru, kaitia te. Kwa hivyo hizi quru hapa zitakuwa ni za kiume, si za kike katika muundo wa maneno yake. Na kwa hivyo ni tuhur ndio yenye sifa za kiume na sio haidh. Haidh na sifa za nini? Za kike. Angesema thalatha bila thalathata, basi quru hapa Ingekuwa ni haidh. Ndio hoja ya Malikia na Shafiia. Kwa hivyo wakasema hapa inakusudiwa ni tuhur, sio haidhi, kwa sababu neno qur'u ni mushtarak, linafanya kazi huku na huku. Ngoja nikupe mfano wa Kiswahili nafikiri, kwa sababu kwenye Kiarabu hapa tunaweza tukapigishana kelele, wengine Kiarabu chenyewe hawakijui, wengine hawakitaki, kila mmoja na namna yake. Wanaotaka Uislamu tu sawa, si tatizo. Neno kamba katika lugha ya Kiswahili tuna kamba mdudu baharini na kuna kamba hii ya kufungia. Sasa ukisema natoka sokoni kununua kamba, hujatupa utata hapo kwa sisi watu wa pwani? Umetoka kununua kamba, kamba kochi, kamba prawns au kamba ya kufungia. Sasa maneno ya mbele au ya nyuma yatatusaidia. Nimetoka kununua kamba, nimechoka kuanika nguo zangu chini. Sasa kwa kusema nimechoka kuanika nguo zangu chini, tushafahamu kwamba kamba hapa maana ni ile ya kufunga kutoka nguzo mpaka. Lakini ukasema kinyume chake, nimetoka sokoni kununua kamba, mke wangu katamani sana. Katamani nini? Ni kamba ya kufungia au katamani hao prawns wapikwe? Unaona sentence ya mbele sasa itakuamulia neno kamba pale limekusudiwa kitu gani? Tumefahamiana? Vipi? Nije bwana nina njaa, nije nyumbani kwako kula saizi. Mke wangu leo ya tatu hayupo, shemegi yangu anaumwa. Shemegi yako hapa manake ni ndugu wa huyo mkeo. Umenifahamu? Kwa sababu mume wangu hayupo, mke wangu hayupo, shemegi yangu anaumwa, ndo kaka yake. Unaona yale mazingira yatakusaidia kulitafsiri neno shemegi pale. Lakini kama hukupata msaada utabaki kwenye utata. Sasa hapa anasema msaada wetu ni kusema thalathata, ile ta imeonyesha hii quru ni tuhuri na sio nini? Sio haidh, kwa tafsiri ya Maliki na Shafi. Tumefahamiana mpaka hapo? Wao wamefuata kanuni za lugha ya Kiarabu fasaha. Warajaha alhanafiyya walhanabila, lakini mahanafi na mahambali wao wametia nguvu maana alhaidh, maana hedhi, na ibadhi yuko upande huu. Biqarinatin ukhra, wao kwa hoja nyingine, sio katika ile tafsiri ya aya. Kidalili che wa hiya anna lafdha thalatha khasun, tamko tatu ni kitu maalum. Wal khasu yadullu dalalatan qat'iyya, na khas inaonesha onesho la uhakika, ala anna muddata al-iddati thalathata quru, kwamba muda wa ida ni quru tatu, min ghairi ziyadatin wala nuqsanin, pasina nyongeza wala upungufu. Wa hadha la yataallaqu illa idha kana almar'u bilqar'i alhayd, isipokuwa illa idha kana almuradu bilqar'i alhayd, iwe muradi wake ni hedhi, kwa sababu hedhi ndo zinazohesabika kwa uhakika. Qur'u hazihesabiki, tuhuri hazihesabiki kwa uhakika. Kama mwanamke hapati hedhi, je, zitakuwa thalatha quru zitahesabika vipi? Mathalan ya maneno, ndio maana ikaja kule miezi mitatu, wallahi lam yahidna itakuwa ni thalathatu ashhurin, miezi mitatu, kwa sababu hapati nini? Hapati hedhi. Kwa hivyo hapati hedhi, hatuna hesabu sisi katika kuhesabu, hatuwezi kuhesabu tuhuri kwa sababu tuhuri ni vitu visivyohesabika. Anaweza kukosa hedhi ikaendelea tu. Mmefahamu hoja yake? Kwa hivyo hoja yake tupate hedhi, kwa sababu hedhi ndio inayohesabika. Kwa hivyo hawa wakatilia nguvu kwamba ni hedhi na wale wakatilia nguvu kwamba ni quru, na yote yapo katika uwanja wa sheria. Leo umefahamu, wakisimama hao kwenye jukwaa wakashindana, waweza kukuumiza kichwa. Huyu kaenda hivi, huyu kaenda hivi, mnavutana, kila mmoja akashika lake. Kwa hivyo Hanafi, Hanbali na Ibadhi anaingia upande huo, wanahesabu hedhi, hawahesabu tuhuri. Shafi na Maliki wanahesabu tuhuri, hawahesabu nini? Hedhi. Na unaweza kuliona jepesi hilo, lakini linaweza likaleta mashaka. Maana mwanamke akiachwa kama anahesabu hedhi anaweza kupata muda tofauti na kama anahesabu tuhuri. Na kwa mtazamo huo unaweza kumkuta Shafi na Maliki wakasema huyu bado eda yake haijesha. Hanafi na Hanbali wakwambia udaosha eda yake ishakwisha. Sasa je, hapa na wewe unataka kumrudia, usichupe chupe madhehebu ukaona kwa nataka kumrudia, mimi nahamia kwenye Ushafi na Umaliki, sitaki kumrudia, mimi nasema ishakwisha, nahamia kwenye Hanafi na Hanbali. Ndio maana mahakama zinaamua hivi, hasa za makadhi, madhehebu ya mwanamke ndio yanayoamua eda yake na hedhi yake.
Sio madhehebu ya mwanamume, kwa sababu sio wewe unayetokwa vile vitu. Yule mwenye kushusha mzigo ndo anayehesabiwa madhehebu yake. Na ndio maana unakuta yale madaftari ya kufungisha ndoa yana kipengele pale, madhehebu ya mwanamume, madhehebu ya mwanamke. Sasa jamaa zetu wasema madhehebu ya nini kuandika madhehebu kwenye vyeti? Anakataa mtu kuandika madhehebu kwenye cheti, lakini ikitokea migogoro akifika kule, sasa tunataka tuihukumu, yeye hakuandika kwenye cheti dhehebu lake. Kwa hiyo mahakama inaweza ikaamua inavyoamua, akaanza kulalamika. Kwa hivyo bado madhehebu inayo nafasi, msione kwamba haina nafasi kabisa, kwa sababu ukienda kule mahakamani, haya kuna rai mbili ndio hizi zinakutana, so lazima tuitilie nguvu moja. Sasa tunaitilia nguvu moja kwa msingi upi? Ikiwa nyie wawili kila mmoja ana rai yake, mkeo ana rai nyingine na wewe una rai nyingine, tunafanya vipi? Au arrijalu qawwamuna, basi mpaka hedhi za wake zetu tuziamulie madhehebu zake. Nafikiri sio sasa. Sawa sawa ni kwamba ile madhehebu anayoikubali mwanamke au rai inayokubali mwanamke ndio itakayofanya, au ala lakali rai iliyopewa nguvu na mahakama au na mufti wa nchi, angalau hiyo unaweza ukenda nayo. Lakini hiyo ina ugumu wake, kwa sababu utawazuilia watu wengine waliokuwa hawakubali rai zile kwamba lazima wazifate, nayo ina mashaka yake vile vile ngumu, inaweza ikaleta migogoro katika uhuru wa kuabudu na uhuru wa kuamini. Haya, kwa hivyo tumefahamiana. Adhana.
Na kitu hapa, mfano hiyo hukumu, kwa mfano leo mwanamke kawa hedhi kaanza kesho akapata hedhi, hii ya nyuma tutahesabu.
Sawa, tutakwenda tusome usul fiqh kwanza. Wewe unauliza maswali ya fiqh na mwalimu wa fiqh yupo hapa, msubiri mwalimu wa fiqh umuulize, au mwisho nitakupa fursa kwa kukupendelea tu. Haya, inatupeleka katika sehemu nyingi. Hiyo ni moja, eh? Tumefahamiana. Warajaha al-Hanafiyya wametilia nguvu hiya lafdhu thalatha khasun wal khasu yadullu ala dalaka sahiha ala anna al-mudda thalatha quru min ghairi ziyadati wa nuqsan wa hadha la yatahaqqaqu illa idha kana al-muradu bil qar'i al-hayd. Wa mithalu tarjihi fi al-lafdh al-mushtarak bi qarinatin haliya, na mfano kutilia nguvu kwa tamko ambalo limeleta utata kwa dalili ya mazingira, kauluhu ta'ala wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha. Lakini kaiandika vibaya aya huyu, kaiandika kama vile anayo haki ya kutia vialama anavyovitaka yeye ndani ya aya ya Qur'an. Aya ya Qur'an inanukuliwa kwa alama zile zile zilizobaki kwenye msahafu. Usiingize alama zako wewe. Sasa katulia vidoto viwili kwenye qul. Na sidhani kama hiyo qul inahitaji kuwekwa vidoto viwili. Sijui kwa kanuni gani ya uandishi. Lakini hiyo ni makosa. Hivyo vichore chore kidogo vionyeshe kwamba ukubaliani navyo. Wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha. Hapo ndo kituo. Wanakuuliza kuhusu wakati wa kutoka hedhi au mahala pa kutoka hedhi au hedhi yenyewe, waambie hiyo ni maudhi. Hili neno mahidhi limetumika kwa tafsiri tatu tofauti. Wa mithalu tarjihi fi lafdhi almushtaraki bi qarinatin haliya qawluhu ta'ala wayasalunaka anil mahidhi. Neno mahidhi katika lugha ya Kiarabu ni tata, lina maana tatu, zote zinahusiana na hiyo hedhi, lakini tatu. Mbili ndio mashuhuri. Moja mahidh, manake mahala inapotoka hedhi. Kwa hivyo itakuwa ni ismu makan kwa wale waliosoma sarfu, makanul haidhi, wanakuuliza kuhusu mahala inapotoka hedhi. Na mahidh pia ismu zaman, wakati inapotoka hedhi. Kwa maana pili wanakuuliza kuhusu wakati inapotoka hedhi. Na maana ya tatu mahidhi ni hedhi yenyewe pia. Wayasalunaka almahidhi, wanakuuliza kuhusu hedhi. Je, maana ipi tuichukue? Wanakuuliza kuhusu mahala inapotoka hedhi, wanakuuliza kuhusu wakati inapotoka hedhi, wanakuuliza kuhusu hedhi yenyewe. Zote maana tatu zinawezekana hapa, lakini mbili kubwa, wakati au mahala. Sasa anasema qul huwa adha, waambie hiyo hedhi ni maudhi, au hapo mahala ni pa maudhi, au huo wakati ni wakati wa maudhi. Iko zile zile tafsiri ngapi? Tatu. Fa'tazilu nisaa, jiepusheni basi na wake zenu fil mahidhi, katika huo wakati wa hedhi au hapo mahala pa hedhi au hiyo hedhi yenyewe. Wala takrabuhunna, wala msiwasogelee, hatta yatuhurna, mpaka watoharike. Na neno kusogelea hapa ni fumbo. Narudi tena, Qur'ani haitukani. Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawatukani katika kufundisha. Msiwasogelee maana yake nini? Jigi jigi, msifanye.
Sio usimsogelee, maanake mke wako kaa huko, mmeambiwa nisikusogelee huko mama wewe. Sio hiyo. La takrabuhunna jigi jigi. Matkaro, matkaro jigi jigi, Msifanye jigi jigi, ndio manake. Wala takrabuhunna hatta, mpaka, yani ukubali muda hiyo lilghaya, iende mpaka watoharike. Kama hawajatoharika useme mbona imezuia kidogo siku mbili, si imepatikana nafasi kidogo? Haijapatikana nafasi mpaka watoharike. Tumefahamiana? Ndio ile hatta yatuhurna. Kwa hivyo aya imekuja hivyo Suratul Baqara. Fa innal mahidha, kwani neno mahidhi yutlaq hutumiwa fi lugha, katika lugha, ala zamani, juu ya muda, wal makani, na mahala. Fa huwa mushtarakun, basi hili neno tata. Wal qarinatu halia, na dalili ya mazingira, tufidu, inaleta faida, anna almurada almakan la zaman, muradi ni pale mahala msipasogelee, sio muda. Muda utaingia ikiwa usipasogelee pale mahala, basi na muda huo ambao inatoka hiyo damu bila shaka utaingia, lakini maana inakusudiwa ni mahala, sio ule muda. Lianna al-araba ma kanu ya'tazilu nisaa fi zaman al-haidh, walikuwa hawajitengi na wake zao katika zama za hedhi, kwa maana labda anahama anakwenda kukaa kwingine. Hapasogelei pale mahala tu, zile sehemu nyingine zote zile si neno, ile sehemu inayotoka ile hedhi, eneo lile ndio linakuwa lina red card, kwa bakia kote huko ni yellow au white card. Tuache hapa kwa leo, na inshallah hatutakuwa na nafasi ya kusema jingine.